Na vitu ambavyo vilikuwemo ndani vyote na vyenyewe vimeteketea.
Mabweni haya walikuwa wakilala wasichana hao wa shule hii. Moto huu umetokea katika bweni mojawapo, lakini ukaanza kusambaa katika mabweni mengine. Tumepata janga la moto katika shule yetu ya sekondari ya Omumwani. Shule hii ni shule ya wasichana wa kidato cha 5 na cha 6, na mabweni haya walikuwa wakilala wasichana hao wa shule hii. Moto huu umetokea katika bweni mojawapo, lakini ukaanza kusambaa katika mabweni mengine. Lakini tunawashukuru sana wananchi katika eneo hili, walijitokeza kwa haraka kabla ya gari la zimamoto na wakaanza kuzima moto kwa kutumia maji, kutumia mchanga, majani, wengine wakawa wanapiga moto ule kuendelea kuuzima. Shida tulionayo mjini, gari ya zimamoto tunayo moja ya airport na nyingine ya pili ina shida ambayo bado inaendelea kutengenezwa, lakini hii ambayo tayari tunayo ya airport iliweza kuwahi pia kwa ajili ya kuzima moto. Tunashukuru moto kama moto umedhibitiwa, umezimwa wote. Madhara yametokea kwa vifaa vya watoto, lakini wao kama wanafunzi, hamna mtoto yote aliyeungua moto. Wamepata shock tu hizo ambazo tumewakimbiza hospitali, ile mishtuko ile ambayo wameipata baada ya janga hili kubwa la moto. Tushukuru pia uongozi wa shule na walimu wote wa shule hii wameendelea kuwasaidia watoto wao kuendelea kuweka sehemu moja, wakiendelea kuwapa moyo kwa hili lililotokea. Mimi niendelee kusema kwamba cha muhimu wajue hakuna mtoto aliyedhurika kwa maana ya kuungua moto, kupata tatizo lolote. Jambo likitokea kama ni ile mishtuko ambayo imetokea, na tumeendelea kuwatunza watoto waliopata mishtuko. Kwa hiyo wawe na amani kwamba watoto wako mahali salama. Hili limetokea, lakini hakuna mtu aliyepata madhara ya kimwili. Vifaa kama vimeungua hivi ni vifaa vya kawaida ambavyo vinaweza vikapatikana tu.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Zablon Muhuma, kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera. Tumepata taarifa ya tukio la moto kwenye shule ya Omumwani ambayo ni ya Girls form 5 na form 6 ambayo imeshika moto. Baada ya kupata taarifa tumefika kwenye eneo la tukio, lakini tumekuta tayari wananchi walishaanza kuuzima moto. Kwa kweli wamesaidia sana, na sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuliofika tumeshiriki, tumezima moto. Mpaka sasa hivi moto tumeshauzima na mpaka sasa hivi hakuna madhara yoyote kwa binadamu, na chanzo cha moto bado hakijajulikana. Nafikiri kuanzia kesho tutaendelea kufanya uchunguzi ili kubaini chanzo cha moto, lakini mpaka sasa hivi wanafunzi wote wako salama, na lakini bweni moja ndio limeungua, bweni moja limeungua na vitu ambavyo vilikuwemo ndani vyote na vyenyewe vimeteketea, lakini mabweni mengine yako salama na kuna baadhi ya vifaa wananchi walivitoa nje. Kwa maana hiyo, kesho tutatoa taarifa kamili ya chanzo na kama kuna madhara hiyo tutatoa kesho. Baadhi walikuwa bwenini, maana ilikuwa saa 2, ilikuwa bado sio muda wa kulala. Wanafunzi wengine walikuwa bwenini na wengine walikuwa wanaendelea shughuli zao za kama kawaida, na walisema kwamba moto ulianza taratibu, lakini baadaye ulishika sana, maana yake kulikuwa kuna matranga, magodoro, na moto wa magodoro huwaga unashika moto kwa haraka sana na unasambaa kwa haraka sana. Lakini hata hivyo tunashukuru Mungu hakuna madhara kwa binadamu.
Ingia kwenye simu yako, nenda either online kwenye Google au nenda YouTube, andika Artemisia. Artemisia ni Artemisia. Andika Artemisia, lakini pia andika mint. Utapata ni vitu viwili tofauti. Inasaidia nini kwenye mwili wako utaona pale utakavyovisoma. Lakini wewe ambaye ni mvivu wa kwenda kusoma online, wacha nikwambie kidogo. Kuna watu ambao wanateseka sana na malaria sugu. Yaani anapata malaria, akinywa dawa akimaliza akaenda kupima na malaria. Yaani kwa mwaka mmoja anaweza kunywa dozi ya malaria mara 4 mpaka mara 5. Sasa hiyo ni sumu unajaza kwenye mwili wako. Artemisia ambayo imechanganywa na minti ni dawa ambayo inakwenda kusafisha wadudu walioko kwenye mwili wako wanaosababisha malaria, wanaosababisha UTI sugu. Kuna watu ambao Januari mpaka Disemba wao wana UTI tu, na UTI nyingi zinasababishwa na kutokunywa maji. Watu wengi hawanywi maji ya kutosha. Kwa hiyo usipokunywa maji ya kutosha, UTI kwako ni ya kufikia. Lakini malaria, unajua kwa nature ya Tanzania mikoa, kuna baadhi ya mikoa wanateseka na malaria sana. Ukinywa hii dozi niliyoshika mkononi ukamaliza, yani hesabu mwaka mzima, hata ukipima hautakuwa na malaria, kwa sababu damu yako inakuwa imechanganyika na hii hebo ambayo hata mbwa akikuuma huwezi kupata malaria. Lakini pia kwa wale ambao mnaishiwa damu, mnapungukiwa damu, wamama wajawazito, tumia hii hebo.
Itakuongezea damu kwa sababu inaongeza damu sana hata kwa wagonjwa ambao wana sickle cell. Ukitumia hii damu yako inakuwa ipo, hauwezi kuongezwa damu kwa sababu inaongeza damu kwa kiasi kikubwa sana. Nisiwe mwongeaji sana. Nenda Google, andika Artemisia na faida zake. Zitakuja rrrr, we soma, jiridhishe, kuwa mtafiti mwenyewe kabla hujaletewa. Wengi haswa Kilimanjaro na Bukoba wanainywa hii kwenye maji. Ni chungu kama shubiri, huwezi kuinywa kwa kuikoroga, aidha huo umedhamiria kweli kweli. Lakini sisi tumekuwekea kwenye capsules, vidonge ambavyo wewe unakunywa raha mustarehe. Mimi mwili wangu nina kilo 70. Nilikuwa na kilo 96. Nimetumia hizi hizi habo zangu nazoziona ambazo tunatengeneza hapa Mwanza. Nimepungua, nina kilo 70 peke yake. Nikitaka kutumia hii dozi, natumia vidonge 5 asubuhi, 5 mchana na 5 usiku. It means vidonge 5 ni kijiko kimoja cha ile poda, kijiko kidogo cha chai, kijiko kimoja kinatoa vidonge 5. Kwa hiyo nikinywa hii dawa nikaimaliza, mwili wangu nakuwa niko safi, no stress, no malaria, no UTI, nakuwa niko mukide kabisa. Wewe unayeishiwa damu, mwenye mgonjwa wa sickle cell, tumia hii Artemisia, hautojuta. Inafanya vitu zaidi ya 100 kwenye mwili. Hivyo ni vichache sana nimeongea. Pata ya kwako bei ya jumla na reja reja. Hii ina bei kidogo kwa sababu kuipata ni changamoto kidogo. Thank you.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.